Leo taifa linapojiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya upangaji ya uzazi, kaunti za Kakamega au kaunti ya Kakamega kunradhi, imezindua mpango wa miaka 5 kuhusu upangaji uzazi kwa ushirikiano na wadau wa afya yakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali. Violet Auma na uketo wa taarifa hiyo.
Ni katika eneo hili la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, ambapo tunakutana na familia hii. Hapa wasichana wawili wa familia moja walipachikwa ujauzito, mmoja akiwa amejifungua hivi majuzi na mwingine akitarajia kujifungua juma lijalo.
Mimi hata sikujua. Nilikaa tu ndo mamangu akaniita, ndo akaniuliza kaa na attend period, ndo nikamkataza, ndo akaniambia niko na mimba.
Majukumu ya kuwa mama yakibisha hodi kwake msichana huyu tutakayemuita Salome akiwa mwenye umri wa miaka 17 tu.
Maziwa na chakula mama ndo ana provide. Alafu siku ya kliniki naulizia permission shule, nampeleka ama mamangu ampeleke.
Salome ni mwanafunzi wa kidato cha 4.
Naamuka tu asubuhi naenda shule. Na nikirudi jioni ndo namnyonyesha. Napata kaa ni vigumu kufanya homework, kumnyonyesha. Saa zingine kaa usiku hajalala, napata hata class unasinzia.
Ni wakati huo ambapo dadake pia alitungwa mimba na kulazimika kuacha masomo naye akiwa kidato cha pili.
Na feel vibaya hata nashinda tu hapa hivi kutoka morning hadi jioni, kila mtu anakwepa.
Ni suala lililowakera wazazi wao huku waliowatunga mimba wakidinda kujukumika.
Sasa anaitisha school fees, mtoto anataka huku. Sasa unajua wameongezea gharama kwa na vile ni sina kazi. Mtoto ni siku miwili. Mungu tu ndiye atanisaidia, lakini hata sijui.
Salome miezi 3 baada ya kujifungua amekata kauli ya kurejea shuleni, huku dadake tutakayempa jina Dina akiwa mlezi wa mtoto wake.
Nakaa na mtoto wake kaa bado anaenda shule. Anaamka asubuhi, mimi ndo na prepare mtoto, nakaa naye, nashinda naye. Yeye akikuja jioni ni kumnyonyesha.
Na regret sana. Saa hii kama singekuwa na mtoto, labda ningekuwa na time mingi ya kustudy. Ni time tu ndo kidogo, ile time ya kusoma na ya kumlea mtoto napata ni vigumu.
Wawili hawa wakijutia yaliyowasibu.
Then nilikuwa mbaya, nilikuwa nasumbua, lakini sasa ndo na regret, nikasema sidhani kama nitarudia kufanya hiyo ujinga.
Mama yao sasa akiwapa ushauri wa kupanga uzazi kuzuia mimba zingine, kwani anakabiliwa na mzigo mzito wa ulezi wa wanawe 10 na sasa wajukuu hawa.
Kumguide tu, unajua tu vile huko hivi hata unaweza pata ingine. Si amekuwa sasa sasa ni 18 years. Kwa sababu sasa amekuwa mama. Hasa kukula shida. Si wanataka sabuni, si wanataka kuoga. Mtoto vile amesaliwa hivyo si anataka mavazi yake. Na vile nimesema hana baba. Sasa ni mimi ndio nashughulika naye.
Tunakumbana na taswira sawia katika familia hii eneo la Moranda, Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Wasichana hawa wa familia moja wakibeba ujauzito wakati mmoja. Wanasema walijipata katika hali hii bila ya kutarajia.
Kuwa nafukuzwa shule, sikuwa napata pesa. Sasa nikaingia kwa huu mtego, niliteleza.
Sikuanga na nguo za ndani, pads hivyo, uniform, hata school fees. Na nikienda kwa babangu nikimwambia nimefukuzwa, hata saa zingine anataka kunikata ama kunitunga na kisu. Hata nguo za mtoto sina, napewa tu na watu. Hata ningependa tu mtu anaweza nichukulia huyu mtoto alafu anirejeshe shuleni, naweza soma tu kwa bidii.
Takwimu zikionyesha kuwa asilimia 18.4 ya wasichana wa kati ya umri wa miaka 15 na 19 nchini hujipata katika hali hii, kaunti ya Kakamega ikiwa na asilimia 19.
Vijana wetu wengi wanapata mimba za mapema wakiwa wako shuleni, na tumeona hii tusipoondoka tuje kuongea na vijana, hii shida ya mimba za mapema inaenda kuongezeka.
Utapata tuko na wamama shuleni badala ya kuwa na wanafunzi.
Licha ya kuongezeka kwa visa hivyo, kuna wale wanaochukua kinga ya kuzuia aibu itokanayo na mimba za mapema kwa kutumia mbinu za kupanga uzazi.
Started using implants since Form 2, where I realized that I might end up not finishing my second. Where I discovered that most of the girls here in school, they normally drop out. That's why I end up telling my parents that I can use implant so that I can finish my studies.
Mimi nilipoenda hospitali walinieleza jinsi ya kujikinga na mimba za mapema. Kaniambia unaweza tumia family planning.
Aidha, kama njia mojawapo ya kukabili tatizo la mimba za mapema, serikali ya kaunti imetoa nambari maalum katika hospitali tofauti ambayo vijana hupiga kupata ushauri kuhusu masuala ya afya ikiwemo upangaji uzazi.
The youth and adolescents call in when they have questions regarding the several issues affecting the youth, that is STIs, abortions, contraception, and many other issues that affect them. So I receive calls from the youth and I do counseling over the phone. That those who have issues with maybe they are depressed and they would want someone to talk to. I do that also. And even those seeking information, maybe they want a certain service and they do not know where to go to seek the service. I also receive the calls. I can do counseling over the phone and do referrals.
No one should touch them, no one should see them, no one should feel them.
Kuna wazazi wale ambao wanatuma sisi ili tuende tufanye hayo mambo, kuwaletea vitu kama sukari.
Wengi wako na simu, itakana wapate credit. Sasa wanaona wazazi sasa, kama kwa hii corona hawana kazi wa kuwapatia credit, wanaona ni heri wapate azini au maboyfriend wawe tegemeo kwao.
Wadau wengine pia wameingilia kati kwa kuandaa mikutano, kutoa hamasa kwa vijana na kutafuta suluhu la kudumu kwa tatizo hilo.
Sex education ikifikishwa kwa hawa vijana wetu itasaidia, kwa maana sio mimba peke yake tunatarajia.
Mara mingi hawa watoto hawashikishwi mimba na vijana, wanashikishwa mimba na wazee ambao wanadanganya, nitakununulia chips, nitakununulia hivi, asijui chips ilitoka wapi. Chips ni matatizo sana kwa watoto wetu. Mtoto anapeana mwili wake kwa sababu ya chips.
There are officers, stakeholders who are enhancing the defilement we are talking about because of allowing kangaroo courts at that level. Promoting reconciliation at grassroots level because these cases are not reported.
Wahudumu wa afya katika kaunti hii, hata hivyo, wanasema kuwa wameanza kushuhudia ongezeko la idadi ya vijana wanaofika kuchukua mbinu za kisasa za kupanga uzazi.
Then most of the youth are sexually active at a very early age. So some of them would seek family planning services or contraceptions to prevent themselves from getting pregnant. Some are advised by the parents. Let's say there's a family of 4 girls and the parent sees the firstborn got a child when they are still in school, and this parent really wants their children to go through the education system. They would encourage them to come seek for family planning so that they take longer before getting pregnant. But some of the youth, they see it from their friends.
Katika ukurasa wa Twitter, Wizara ya Afya nchini imesema kuwa upangaji uzazi ni muhimu katika kuhakikisha kuwa na mimba zilizopangiwa, ambapo katika mwaka 2021 pekee huenda mimba zisizotarajiwa milioni 2.4 na vifo vya kina mama 6,100 vikaepukwa kutokana na utumizi wa mbinu tofauti za kupanga uzazi. Kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema utumizi wa uzazi wa mpango kati ya wanawake walio katika umri wa kujifungua imeongezeka kutoka asilimia 37.2 mwaka 2017-2018 hadi asilimia 44 mwaka 2019-2020. Anaendelea kusema kuwa kiwango hiki kimepungua hadi asilimia 29.6 mnamo mwaka 2020-2021 kutokana na kile anachosema ni athari ya virusi vya COVID-19. Japo Salome na Dina wanajutia yaliyotokea, wanatoa ushauri kwa wenzao ambao hawajatumbukia katika hali hiyo.
Wasome, wasome. Maisha ni ngumu.
Wakae tu chini watulie, wasome, wasikimbilie maisha.
Awali ilikuwa kama mtoto huyu lazima apate Hii afanye mpango wa uzazi, ilikuwa lazima apate kibali kutoka kwa mzazi, lakini wakati huu mtu yeyote anaweza ingia pale katika kituo chetu cha afya na aweze kupatiwa njia yote ya mpango ya uzazi bila idhini ya mzazi ama idhini ya mtu mwingine.
Kaunti nayo ikijizatiti kupitia mpango mkakati wa miaka 5 uliozinduliwa hii leo katika kukabili tatizo la mimba za mapema ambalo limekuwa kizungumkuti.
Tuko na kitu inaitwa School Health Programs. Tunaenda kwa mashule, tunaongelesha vijana wetu kuhusu mimba za mapema. Ingawaje shuleni kwetu haturuhusiwi kuongea mambo ya mpango ya uzazi, lakini tunaambia vijana tuko na services ambazo tunapatiana kwa hospitali zetu. Iwapo wanaweza pata nafasi waweze kuja kwa hospitali zetu na waweze kupata hii huduma.
Violet Auma, TV47, Kakamega.
Mtazamaji, kwa makala hayo murua kabisa kutoka kwake Violet Auma.